Sasa hapa da, habari kubwa, habari kubwa. Leo Busat limechangamka sana, barakallahu fikum. Sheikh Omar Muhia na chuma cha Mkuranga, tunaye dai wetu, pengine ameanza kuimba kabla ya sisi, na nitamtambulisha, lakini nisingependa kumtambulisha hivyo, lakini kwa ajili ya kutilia nguvu Uislamu. Huyu ni mzee wa harakati, Allah muhifadhi, anaenda huku na kule kuitangaza dini ya Allah, na leo mumemkaribisha vyema. Alipigia Sheikh Hassan Shah simu, lakini nikawa sijashika, pengine naye angekuwepo leo tukazidi kumkaribisha. Habibi wetu huyu, alhamdulillah, ni katika Waislamu ambao ni mutamassik, wameshikamana na dini na kufanya ile harakati ya rohoni kweli kweli, kafanya maamuzi na tunatarajia hawezi kurudi nyuma. Na huyu ni katika watu ambao wasanii wakubwa, lakini kwa sababu amevaa nuru ya Mtume Muhammad, kwa haraka haraka unaweza usimjue, lakini katika wasanii wetu wakubwa wa kale, na alikuwa akiimba music kabla hata ya kina hao kina Diamond, na alihiti akiitwa Kalpi kama sijakosea. Kuna wimbo mimi najua mmoja tu unasema imekaa vibaya bado haijatulia. Mnajua hiyo nyimbo hiyo? Mnaijua? Huyu hapa mwamba wetu. Tumefahamiana vizuri. Sasa kupitia yeye wamekuja vijana wetu wamesoma Qur'ani kwa sauti nzuri sana. Wakaja mabradha wetu wakawa wanaghani, yeye mwenyewe alikuwa akitizama pale Amir Sabu anatabasamu. Nafikiri dunia imeona kwamba kumbe katika dini kila kitu kipo, kwa sababu nyimbo zilikuwa zikiimbwa hapa ilikuwa ni za kumsifu Mtume Muhammad, kumtukuza Allah. Sasa kwa sababu ilikuwa ni mambo yake, alikuwa akiwatolea macho sana chuma cha Mkuranga na Sheikh Omar Muhia pamoja na mdogo wake. Kwa hiyo leo imekuwa ni siku yake, na ni Allah ndo ameandaa busati liwe hivi. Kwa hiyo kule si mchezo, kwa sababu huku tunaimba shehe tunapata thawabu, hatupati sana pesa. Hapa kaimba mtu kapata hela kidogo na kaja kutunza chuma cha Mkuranga. Kule ulikuwa ukipata mamilionea. Kwa hiyo tunasema imani yako ni kubwa, kwa sababu kukimbia kule si mchezo. Ya lal asaf, kuna wengine wakisoma Qurani uzuri, wakighani uzuri, wanatoka huku wanakwenda kule. Si tunasema wale wamepotea sana, lakini huyu tunasema Allah kamchagua na kafuata ile ruti. Vijana wanasema haina magumashi, iwe ni jamati pedel jamati, iwe ni wapi, iwe ni anga, iwe ni baharini, kote kasafiri kwa ajili ya dini. Ni kwamba amefanya maamuzi makubwa. Nasikitika tu mimi, ya lal asaf, bwana mmoja sijui ndo anaita producer sijui, au sponsor wa music sijui, ashaacha biashara hizi, na huyu ni ndugu yetu, tupo naye katika kazi ya da'wa, anaitwa Sheikh Kebi. Na kuna mtangazaji zamani alikuwa akitangaza sana mambo ya music, anaitwa Saleh Seigoni. Wale watu wa mambo hayo wakifuatilia haya wanawajua. Huyu naye aliacha keshi keshi biashara ile, ni mtangazaji hodari, akawa anatangaza TV Imani na Radio Imani, na hata mimi ashawahi kuja kunifanyia vipindi. Wote wamekuwa askari wa Mtume Muhammad. Sasa huyu bwana Sheikh Saleh Seigoni na Sheikh Kebi wakanambia, Othman Michael, mtizame Kalpi kaacha muziki, inawezekana. Sasa wewe tunakupa takaza kwa ulimi wako, tumeandaa kundi ya siku 3. Wiki hii tutatoka na Diamond Platnumz. Ilikuwa zamani kidogo, na tushafanya tashkili yake, yupo tayari. Nasikitika katika kundi ile nikatoa udhuru kwa sababu kulikuwa kuna kundi ya Masri ilikuja na mimi nikatakiwa kufanya tarjama Tanga. Sikujua kwamba walitumia muda au ilikuwa vipi, lakini nilitamani na mimi nitumie kwa sababu zamani nilikuwa mimi pale Markaz, kukija wale watu hususia wale, basi natumiwa. Mfano imamu wa msikiti wa Lindi, awal marra, tatu yake ya mwanzo nikamwambia kuna imamu utoke naye akanolewe fikra, nikatoka naye Sheikh Wesu akapenda sana fikra, na ndo chanzo cha mimi kuhutubu sana pale Lindi kwa sababu tulitoka Bagamoyo. Lakini pia mzungu mmoja ambaye alifikia kwangu, mzungu huyu ikabidi tumpeleke fi sabilillahi kabla ya kusilimu. Sharti alonipa ni moja tu, kwamba ile kukunja tahiyatu hataweza, tumbebee kigoda cha kukaa. Sallu ala nabii. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo na waimbaji wengine wachukue mfano kutoka kwetu, huku kuna kila kitu. Na sisi ambao tumepewa neema ya Qur'an, hasa ndugu zetu waliotangulia kusoma Qur'ani, cha kwanza hadi ilotolewa, anayeshikamana na Qur'ani hawezi kufa kifo kibaya. Hilo la kwanza, kifo cha udhalilifu hatopata. Lakini pia mahir ala alqur'ani, mtu hodari wa Qur'ani kuisoma, atakuwa pamoja na waandishi watukufu siku ya Kiyama. Na ikaja tawili, mtu yoyote ambaye amepewa neema ya Qur'an na akamuona yoyote alopewa jambo la kidunia amebahatika zaidi kuliko yeye, atambue ameidharau neema alopewa na Allah. Kwa sababu anohifadhi maneno ya Allah, faqad istadraja an-nubuwa fi jambaihi ma lam yuha fihi. Ukihifadhi Qur'ani una maneno ya utume, sema upati wahai. Kwa hiyo pia rai yetu ya kwenye vitabu inasema haifai msomi wa Qur'ani, hafidhi wa Qur'ani akajijuharisha, akajifanya mjinga pamoja na wajinga wengine. Tutamshangaa msomi wa Qur'ani mishipa imemtoka naye kwenye Simba, Yanga, anatangaza mpira. Hapana, habari kama hizo. Lazima awe mtu smart, lazima awe mtu wa pekee, asijichanganye, awe hivi. Akiwa hivi, baraka zote za Qur'ani zitampata kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo jambo mlolishika ni kubwa, na watu wanakula na kuvaa kwa jambo la Qur'ani. Acha pengine Tanzania tumechelewa kidogo, hebu safirini nje kidogo, mtaona thamani ya Qur'ani kwa qari wa Qur'ani. Nilikuwa na rafiki yangu Ankoidi, siku moja akaniambia maneno mazito. Ananiambia hivi, Sheikh Othman, mimi huwa nikisafiri nikienda nje Pakistani wapi, kwanza najisahau kama Mtanzania, ile istiqbal. Siku nikihisi napanda ndege kurudi Tanzania, hata nafsi yangu naichukia na kuwa mnyonge kabisa. Bado hapa hawajaiona thamani ya Qur'an. Lakini nyie shikamaneni nayo, shikamaneni nayo Qur'an.
Chuma cha Mkuranga, Sheikh Omar Muhia ni watu wa Qur'ani, wanasimamia Qur'ani, wametoa material ya watu wa Qur'ani. Kwa hiyo watu wa kheri, ila wasife sasa hivi, Mungu awahifadhi, ila wakifa, kwa sababu watakufa, lakini hiyo iwe ni fil mustakbal, sio sasa hivi tena, isiwe sini tamfisi Sheikh Shafi, iwe taswifu, iwe saufa. Wakifa mtaona hadhira sanyikia kwa heshima ya Qur'an. Wana roho za watu wengi. Nilikutana na kijana mmoja anasoma, alituswalisha alfajiri kwenye mkesha Chanika. Kijana yule Sheikh Shafi ulikuwepo na wewe, ile Mzanzibari, anasalisha kule kwa Uthman Maalim, anasoma huyo. Katika kusoma ananipenda na mimi nampenda. The end akanambia sisi ni katika vijana wa Sheikh Omar Muia. Nikasema anatisha Sheikh Omar Muia. Maneno ya Allah tu, maneno ndo maana Amir Sabu akajitambulisha, kaona kule hakuna mpango. Sasa wapenzi wake wote wamfuate, wamwambie umeona nini, wamng'ang'anie, wamng'ang'anie. Na ninakwambia kila kukicha ni wengi wanatoka kule wanakuja huko. Unabisha, sio Osman Michael naye katoka huko kanisani au vipi? Kaja huko. Sallu ala nabii. Karibu Amir Saab, tupe fikra kidogo, tupe na introduction kidogo.
Bismillah nahmaduhu wa sallu ala rasulil karim. Alhamdulillah, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, kumshukuruni Allah ametukusanya katika mkusanyiko kama huu mzuri, tumestafidi mashaallah. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala awalipe ndugu zetu makali, ndugu zetu walikuwa wanatupa maneno mazuri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sote shekhe wetu Sheikh Uthman, Allah subhanahu wa ta'ala amkubalie. Ndugu zangu, Allah ameweka mafanikio ya wanadamu katika dini. Dini ikipatikana katika maisha yetu tutafanikiwa, na dini ikikosekana katika maisha yetu hatuwezi kufanikiwa. Watu wanajua kwamba mafanikio labda yapo katika kumiliki vitu katika vitu vya kidunia, labda mtu akimiliki pesa nyingi, lakini ndugu zangu, hakuna matumizi ya pesa baada ya kufa.
Naam.
Matumizi ya pesa katika dunia, utanunua unachotaka, utavaa unachotaka kutokana na pesa, lakini baada ya kufa hakuna matumizi ya pesa. Kadhalika unaweza kuwa na majumba mazuri na ukatamani majumba mazuri, lakini baada ya kufa hakuna matumizi ya nyumba, ni mwanandani. Kwa hiyo Allah jalla jalalu kwa ajili ya hili akatuma mitume alayhi salatu wassalam kuja kuwafahamisha wanadamu ufinyu wa dunia na wasa mpana wa akhera, kwamba dunia muda mchache inakwisha, lakini akhera ni yenye kubaki. Kwa mitume wakaja na neno moja tu, enyi watu tamkeni la ilaha illallah mpate mafanikio. Kweli waliokubali maneno wamefanikiwa na waliokataa wameangamia. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho, ametumwa na akatoa mfano, akasema mfano wangu mimi na mitume wote waliotangulia ni mfano wa mtu alijenga nyumba, nyumba nzuri, watu wanapita wanashangaa ile nyumba, lakini katika kipembe kimoja kuna tofali haijakamilika, limeachwa, kuna tobo. Yani nyumba nzuri lakini ina tobo. Sasa watu wanasema nyumba nzuri, lakini wakifika kwenye tobo tu wanaitwa kasoro. Sema lao hapa kungekuwa na tofali. Mtume sasa akasema mimi ndio tofali na mimi ndio muhuri wa mitume wote. Kwa sisi kufanikiwa kwetu kwa katika imani iliyokuwa madhubuti, yaqini juu ya Allah kwamba Allah ndio mfanyaji, amefanya, anafanya na ataendelea kufanya. Yoyote asiyekuwa Allah hawezi kutunufaisha wala kutupa madhara. Yadhuru wa yanfau, yeye anamiliki madhara na yeye anamiliki manufaa.
Peke yake anatulisha, anatuvisha. Kula kwetu sio harakati, kwa sababu dukani kuna wakulima wanalima, kuna nafaka madukani tunanunua, tunakula kwa sababu Allah anatulisha. Tunavaa kwa sababu Allah anatuvisha, tunatembea Allah anatutembeza. Hakuna tunachofanya sisi kama wanadamu. Lazima ipatikane nini? Nguvu ya Allah juu yetu. Kwa hiyo imani ni jambo kubwa sana ndugu zangu, na maharibiko yote ni upungufu wa imani, kwa sababu leo juhudi ya imani imedogeshwa. Lakini imani, mtu akifa bila imani anaenda jehanamu milele na milele,
A'udhu billahi min dhalik.
na ndio juhudi ambayo imedogeshwa. Maana ukizungumza juhudi ya imani, unazungumza juhudi ya moyo. Vipi moyo wako utasalimika? Vipi moyo wako utatengenezeka? Lakini hicho iliyotambulika juhudi ya tumbo ndio juhudi ambayo ukikaa una juhudi, watu watoa nguvu nyingi sana. Vipi nitakula? Vipi nitavaa? Lakini sio kwa sahaba. Sahaba radhiyallahu anhum walitoa juhudi kubwa kwa ajili ya kutengeneza imani na wengine kunufaika na imani. Na hata Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliwatanguliza ndugu zake wa karibu. Hata ilipotokea vita dhidi ya maadui, akatokea mmoja katika maadui, basi katika upande wake alikuwa anamtoa Ali bin Abu Talib, akumbakisha nyuma kwa sababu imani kitu cha thamani. Katika vita vya Muta akamtanguliza mdogo wake, ndugu yake Jaafar radhiyallahu anhu, na akamkuta na majeraha 80 ya panga na mishale na mikuki katika mwili wake kwa sababu kushughulikia imani. Na mwanzo kutengenekea kwa umma huu imani madhubuti, ndio watu walikuwa na imani madhubuti na waliipa nyongo dunia. Lakini mwanzo kuharibika kwa umma huu, basi mipango mirefu mirefu na tamaa. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, tujitahidini tutoe muda katika njia ya Allah, tumsaidie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni manaibu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tufanye kazi yake, tusiathirike na waliokuwa nayo wengine, kwa sababu hayo waliokuwa nayo wengine yote yatakwisha, lakini aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atabaki na tutapata manufaa kutokana na hayo aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lazima tusimame tumwami Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuiami lile jambo kubwa ambalo Allah alimpa. Hakuna mtume atakayekuja baada yake. Kwa kazi kubwa ya mitume alayhi salatu wasallam ndio ipo katika mabega yetu. Nyinyi ni umma bora, mmetolewa kwa ajili ya watu, na mnaamrisha yaliyokuwa mema na mnakataza yaliyokuwa mabaya, na mnamwamini Allah. Shetani amepewa umri mrefu sana na apumzike tena kupoteza watu. Yeye kila siku anafanya juhudi, vipi watu wataacha njia iliyokuwa nzuri, njia iliyonyooka, watapinda wakaingia jehanamu. Na amepewa umri mrefu na ana wafuasi wengi kuliko sisi. Sasa unafikiri juhudi yake kama sisi tusiposimama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukafanya kampeni tukufu yeye ya kumtangaza Allah na wale watu wabaya wakawa watu wazuri, unafikiri shetani yeye juhudi yake analala? Shetani halali. Na wala juhudi ya shetani, shetani wala hafanyi juhudi kubwa ya kupoteza watu, watu wenyewe washapotea. Mathalan hapa tulipo katika mambo mazuri kama haya, mimi nilikuwa sijawahi kufika. Sheikh wangu mashallah, Sheikh Uthman amenialika njoo. Nimekuja nimefurahi kusema kweli mashallah. Mako moyo una lakini sehemu kama hii ambao moyo unatulia, unapata raha. Wangapi wanakimbilia sehemu kama wasema ngoja twende kwenye busati tukapate raha. Lakini hawajui maskini raha tunazozipata sisi kwa sababu ile chembe ndogo ya imani tuliokuwa nayo. Ndio maana ukisikia mashairi ya Bwana Mtume unasikia raha. Chembe ndogo ya imani tulikuwa nayo. Ukisikia Qur'an,
Utatupa kidogo Amir Sahib, utatupa kidogo.
Niwape nini mzee wangu? Niwape hichi ndio hii ndio muhimu hii.
La ilaha
Ila Allah.
Pengine ungetunga ya huku
Hapana. Hapana, nitamasha wangu nitawatafuta anipe kidogo. Nishasahau. Nishasahau siku nyingi, nishasahau. Muda mrefu sikumbuki tena.
Hapa nafurahi na kukatiza kidogo, nimepitia komenti zako za zamani.
Naam.
Kuna komenti moja, mtu mmoja anakuombea dua, anasema Kanpi sasa hivi kaacha music, kawa shekhe mkubwa, Allah amdumishe na amfishe katika hali ya kuacha hiyo.
Allahumma amin. Allahumma amin. Atufanye. Allahumma amin. Allahumma amin.
Japo kuna wengine dua zinashindana, mwingine anasema huyu bwana wimbo wake dhahabu hatujawahi kusikia popote, atafutwe aendelezwe popote alipo. Lakini wengine wanaomba Mungu amdumishe na ushehe.
Allahumma amin.
Kwa hiyo na sisi tunasema wazidi kukuombea dua za huku zishinde zaidi.
Amin.
Tuendelee Musa.
Naam. Kwa hiyo sehemu ambayo ina mambo maovu, mambo mabaya, nakuta watu wengi wamejaa. Kwa sababu shetani juhudi yake si juhudi kubwa. Kwa sababu juhudi ya kumpoteza, yani juhudi ya kumpoteza mtu sio juhudi kubwa. Lakini juhudi ya kumfanya mtu awe madhubuti, nataka tushirikiane kwa kweli, sote kwa pamoja kama umma. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
yeye ameeleza fadhila nyingi kuhusiana na kazi ya dawa, na matunda mengi yanapatikana kutokana na kazi hii. Lakini sasa mpaka kazi hii, maskini ya Mungu, mpaka uchaguliwe
Naam.
hivi hivi, yani hivi hivi, yani ukawa na, yani mpaka Allah akuchague. Na kwa sababu ni kazi ya wanaume, Mitume alayhi wasallam 124,000 wote wanaume. Ni kazi ambayo muoga hawezi, anaogopa. Mnafiki anakwepa, afanya anakula chocho. Ni kazi ya wanaume, na kwa tu ni kazi ambayo ukikaza kweli anameka malipo makubwa akhira, na hakuna ubishi wowote, na unapata siri nyingi kufanya kazi hii. Mtume sasa siku moja katika msafara wake wa kidawa akakutana na mtu mmoja, bedui mmoja, akamwambia unakusudia kwenda wapi? Sasa mimi naenda kwa watu wangu. Sasa kuna kheri vipi, uko tayari? Sema kheri gani? Akasema ushuhudie kwamba hapana pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na mimi ni mjumbe wake. Akasema nani shahidi wa hayo unayozungumza? Akasema mti ule. Basi ule mti akauamrisha ukaja mpaka ukapasua ardhi, ukaja mpaka mbele ukashuhudia mara tatu. Lakini mtume hakusimulia ile siri ile au ile jambo hakusimulia mtume. Sasa akakausha kimya, akaja kutusimulia sahaba. Umeona nguvu ya dawa, akafanya dawa. Alipofanya dawa yakapatikana mambo makubwa, lakini hakwenda kusimulia. Wala hakuna sehemu yote mtume alisimulia, wala akamwambia masahaba wake, jamani, nimempa mtu dawa, mtu nikauita ukaja. Kakausha. Siri kiasi gani? Lakini sahaba kwa sababu alikuwepo hakuweza kuvumilia, akazungumza, nilikuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam na bedui tukakutana naye, ndio akasimulia hadithi, tukaipata kwa sahaba, tukaipata kwa mtume mwenyewe. Kwa hata sisi tukiwa katika kazi ya dawa utapata siri nyingi. Siri nyingi, kwanza zingine utasahau hata kusimulia. Lakini sisi hatupewi mambo mengi kwa sababu sisi tunasimulia. Mimi nikiyapata tu nakuja kukupeni, jamani, hivi nimemwota mtume kafanya au nimeona jambo fulani hivi. Sasa lile jambo sisi hatupewi siri kwa sababu sisi hatuna nini, wanaita kaba nini wanaitaje? Wale Waswahili wanaitaje? Sio kuomea bwana wewe mjaega. Kaba wanaitaje? Kaba Na kuna kuona sasa sisi hatuna, ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hatupi vitu kwa sababu akitupa kidogo tunasema.
Istiqama.
La lau kama sisi tungekuwa na sisi tukipata tunaficha, basi Allah angetupa siri nyingi katika idawa. Kwa alhamdulillah sisi markazi yetu Mchikichini pale.
Mashaallah, mashaallah.
Harakati inaendelea kila Alhamis. Ukija pale Allahu Akbar. Kwa sababu faida ya kwanza ile amali zinazofanyika Qur'an, azkar, qiyamul layl na saa mbalimbali, dawa mbalimbali, yale wale watu wapole, watu watulivu. Wewe unapata athari katika moyo wako na unafanya maamuzi kwenda katika njia ya Allah. Takuwa tayari wazee wangu inshallah.
Inshallah.
Allah atukubali. Karibuni markazi pale Mchikichini.
Inshallah.
Kila siku ya Alhamis inshallah tunakutana hapa tunafanya fikra kwa pamoja. Jazakumullahu khair.
La ilaha Muhammadur Rasulullah. Ala, yuko wapi sasa Minja? Mbona nawe kama unaweza weza njoo eh? Haya, tumepata ndugu zetu viziwi, lakini naona mkalimani amechelewa, Sheikh Ibrahim Minja. Tupo katika kuhitimisha. Cha kwanza kabisa, wallahi tumeona faida, hauwezi kuamini macho yako. Maneno aliyozungumza Amiri Hussein, na ukiambiwa zamani historia yake alikuwa ni mtu yupo katika music kesh kesh, maneno aliyoyazungumza leo Abdul Haj Miraj, Sheikh Abdul Miraj, maneno aliyoyazungumza hata sisi ambao baadhi hatujawahi kuingia kwenye music, tukiambiwa tuje tuyazungumze tunaweza tukashindwa, kwa sababu ni maneno yenye uhai, ni maneno ya fikra, ni maneno tumekubali kuyapa masikio na moyo, ni maneno mafupi lakini yana pointi kubwa sana. Ametuelekeza akhera, na ukijua ile dini ipo keshkesh, Allah mhifadh. Nimefanya maksudi, hebu tupe kidogo, lakini fikra imekaa, anauliza nikupe nini zaidi ya haya? Umeelewa kidogo? Ehe. Kwa hiyo mimi nasema wanaotoka huko na waomba waingie kwanza kwenye kazi ya dawa, kwa sababu maksadi al-khuruj islahi anfusina, maksudio ya kutoka ni islahi yako, yani maslahi ya nafsi yako, sio nyingine yoyote. Na hata alivyobainisha sahaba yule aliyosimulia kisa cha Rasulullah mti kupasua ardhi na kuja kushuhudia kwamba ni faida ya dawa, yeye amelingania na sahaba kaongoka kaenda kueleza habari zile. Sasa basi, kama alivyokusha kusema katika tashkil, tuhudhurie katika marakizi za dawa hizi, kuna uhai mzuri. Wanasema kifiqhi, maji masafi ni yale yanayotembea, yalotuama si masafi. Kwa hiyo na sisi tukitembea, mashallah, tutakuwa wasafi alal aqalli. Zamani Sheikh Omar, ukweli bwana, darasa la kwanza au chekechea mpaka darasa la tano, mimi nimesomeshwa na udhamini wa parokia moja ya Roman Catholic kule Tanga, na dhehebu langu tukienda na Sheikh Shafi tutamuonesha muujiza hajai kuona. Maana Sheikh Shafi yeye anajua hija iko Maka tu, basi kule kwetu kuna hija ya Wakristo. Sallu ala nabii. Kituo cha hija hasa si magari mengi tumeanza kuyaonea kwetu, kwa sababu Wakristo wakuja kuhiji pale na wanafanya tawafu, na usiniulize mara ngapi tawafu hiyo. Na mimi shai kutufu na mishumaa ile, alafu katikati amebebwa Bikira Maria, na tuna ile sala yetu, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote duniani, Maria mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sasa na saa ya kufa kwetu, amina. Tuombe, tunakuomba baba, sijui baba nani. Haya sasa umeshafahamu vizuri. Chakula kikija kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Hatujasahau, mimi nimepata mpaka kipaimara, nimeenda regioni, tumesoma vitu kama hivi sana tu. Hebu angalia chekechea mpaka darasa la tano, you can imagine nimepata mangapi. Na siri nilokupeni, nikupeni siri, miongoni mwa future ambition, my future ambition is to be, enzi hizo malengo yangu makubwa na kuandaliwa na parokia, ilikuwa natakiwa nipelekwe Ulaya ili niwe father, niwe padri. Na nilosoma nao mpaka sasa hivi ni mapadri, wengine wapo hapa Dar es Salaam mpaka sasa hivi ni mapadri. Kwa hiyo sasa Mwenyezi Mungu aliniongoa, basi mimi ni mtu wa kwanza nilianza kujipeleka madrasa Wakati nakwenda madrasa nikawa Ijumaa na uwezo wa kuhutubu, alafu Jumapili kanisani kama kawaida. Ijumaa msikitini, Jumapili kama kawaida. Na kwa sababu mwalimu yule alikuwa na hekima, alikuambia endelea, usiache tena, anambia ushaenda.